Maudhui ni ujumbe unaozungumziwa au mambo muhimu ambayo huweza kupatikana katika kazi ya kisanaa kama vile riwaya. Ujambo mwanafunzi, ndimi mwalimu wenu Evans Mokua almaarufu Painkiller, na siku ya leo tutaenda kuangazia jinsi maudhui yanavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Riwaya ya Nguu za Jadi ina maudhui mbalimbali yanayojitokeza na ambayo yanajenga dhamira za mwandishi. Kutokana na hali kwamba riwaya hii ina maudhui changamano, ni vema kwa msomaji kubaini maudhui mengine zaidi mbali na yale yatakayofafanuliwa humu kwenye channel pendwa ya Tuqi Media. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Jienjoy. Tutaangazia maudhui ya ukabila, utabaka, uongozi mbaya, ufisadi, utamaduni, maisha ya anasa, ulevi na matumizi ya dawa za kulevya, unafiki, tamaa na ubinafsi, udanganyifu, ukatili, mapenzi na asasi ya ndoa, ukiukaji wa haki za watoto, nafasi ya mwanamke katika jamii, umaskini, ukosefu wa matumaini, uvumilivu, usaliti, ulipizaji kisasi, ukombozi, ujasiri, uzalendo, umoja, nafasi ya mwanamume katika jamii, elimu na ajira, nafasi ya sheria, afya ya kiakili, ukahaba na dini. Karibu.